Wanasema muziki huwaleta watu pamoja. Yaani kwamba muziki unaweza ukakuletea mpenzi, rafiki, mwalimu, adui. Yaani una hiyo adui sasa nimechanganya. Watu wazuri bana, muziki unaleta watu wazuri. Hivi ndivyo rapper Drake ambavyo yeye amefanya kupitia muziki wake, amewaleta wapenzi pamoja kupitia muziki wake. Drake Drizzy Champagne Papi, karibu sana. Hii ni E-Trending ya Ricky Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yes, mimi ni binti wa Jerry. Wacha tumwangalie Drake Drizzy. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram, rapper Drake ambaye anatumia jina la Champagne Papi ameposti picha ya wapenzi hao wawili kupitia Insta story yake na wakiwa wameshikilia bango hivi. Bango lao limeandikwa "Your music brought us together, OVO since 09". Okay, sasa kwa Kiswahili ni kwamba hilo bango limeandikwa muziki wako ulituleta pamoja OVO tangu, anasema wameandika muziki wako ulituleta pamoja OVO. Unajua hii OVO, well, nitakuja kuielezea kwanza, ila muziki wako ulituleta pamoja tangu mwaka 2009. Kwa watu ambao hawafahamu hii OVO au Ovo wengine wanavyoisoma, hii ni brand ya Drake, ina mavazi pia, lakini pia hii imetokana na yeye kuzaliwa mwezi Oktoba. So hii ni OVO, EO ni Oktoba, EV ni very and EO ni own, kwamba October very own. So OVO. Yeah, nataka kujua kutoka kwako wewe hapo ambaye unasikiliza sasa hivi, lakini pia unatazama Rick Media kupitia YouTube channel yetu. Wewe muziki umewahi kukutanisha na mtu gani muhimu kwenye maisha yako? Mpenzi, rafiki, niseme business partner, baba mwenye nyumba, nani mtu unayemfahamu ambaye ni muhimu sana kwenye maisha yako umekutanishwa naye kupitia muziki, eh? Kuna zile vibe tu kwamba kumbe naona msikiliza Drake, oh, hata mimi nampenda, oh, okay, let's pull up, oh, unajua zile. So muziki unakutanisha watu bana, muziki unakutanisha watu, na Drake ameliweza hilo, tena ameliweza sana kupitia muziki wake OVO since mwaka 2009 uliwakutanisha wapenzi hawa. Sijui mafanikio yao ni yapi, sijui kama ni wameshafanikiwa kuoana, sijui wana watoto au wako kwenye mahusiano tu, lakini kikubwa ni kwamba muziki wa Drake umewakutanisha, na Drake ameona hii siwe tabu, wacha na mimi ni share kwamba sio tu kuimba kama kupata pesa, lakini pia kukutanisha watu na wapenzi wao. Oh oh. Oh oh. Oh oh. Oya, mimi naitwa Sarafina Jerry. Ni cheki Instagram kama Sarafina Jerry Official. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Till next time, make sure una drop comment yako hapo chini. Uniambie muziki umewahi kukukutanisha na nani? Mtu gani wa muhimu kwenye maisha yako muziki ulikuletea? Karibu sana kudondosha comment hapo chini. And just like that, God bless you. Bye.